As we commemorate the 60th anniversary of the Japan International Cooperation Agency, JICA, in the United Republic of Tanzania, allow me on behalf of the people of the United Republic of Tanzania to express our heartfelt appreciation for the support we continue to receive from Japanese government through JICA.
Miaka 30 ya mwanzo JICA ilichangia Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa taifa, na miaka 30 iliyofuata JICA ilishiriki kuhamasisha mabadiliko ya uchumi na maendeleo ya Tanzania.
Chuo cha Kilimo Kilimanjaro KATC na skimu ya umwagiliaji ya Lower Moshi ni kati ya miradi iliyonufaika na ufadhili kutoka Shirika la Maendeleo Japan JICA. Chuo hiki kimekuwa chachu ya maendeleo hasa kwa upande wa kilimo kwa kutoa mafunzo kwa wakulima kuweza kulima kisasa na kibiashara. Kaimu mkuu wa chuo Bi Witness Bashaka anatupitisha katika historia ya chuo hiki, kilipotoka na kilipo sasa na shughuli mbalimbali zinazoendelea chuoni hapo.
Chuo cha KATC ni miongoni mwa vyuo 14 vilivyoko chini ya Wizara ya Kilimo vikiongozwa na serikali yenyewe, na tunatoa mafunzo ya aina mbili. Tunatoa mafunzo ya muda mfupi kwa wakulima na wataalamu mbalimbali wanaohusika na kilimo, wakiwepo wataalamu ambao ni maafisa ugani, lakini pia wataalamu ambao ni maopereta wa zana mbalimbali za kilimo. Lakini tunatoa mafunzo ya muda mrefu kwa vijana ambao wanasoma astashahada na stashahada kwa ngazi nne. Tunao NTA level 4, NTA level 5 na NTA level 6, ambao astashahada ni miaka 2 level 4 na 5, na stashahada ni mwaka mmoja ambao ni NTA level 6. Chuo cha KATC kirefu chake ni Kilimanjaro Agricultural Training Center. Kwa Kiswahili tunasema ni chuo cha mafunzo ya kilimo Kilimanjaro. Kiko kilomita 17 kusini mashariki mwa mji wa Moshi na kimezungukwa na vijiji vinne, na hapa tulipo ni katikati kabisa ya skimu ya Lower Moshi. Skimu ya Lower Moshi na chuo cha KATC haviwezi kutenganishwa, maana vilijengwa au vilianzishwa na serikali ya Japani, shirika la maendeleo ya Japani JICA, miaka ya 1970. Baada ya kuwa vimejengwa chuo na skimu, kuanzia mwaka 1978 tulianza utekelezaji wa mafunzo ya muda mfupi. Wakati huo chuo hiki kilikuwa chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, na lengo kuu ilikuwa ni kutoa mafunzo kwa wakulima wa mpunga hususan walio katika mkoa wa Kilimanjaro, zaidi ikiwa ni skimu hii iliyojengwa ya Lower Moshi Irrigation Scheme. Tulitekeleza mafunzo ya kilimo hicho kwa kuwafundisha teknolojia bora za kilimo cha mpunga kuanzia mwaka huo kwa miaka 10 mfululizo mpaka mwaka 1993, ambapo lengo kubwa ilikuwa ni kufundisha wakulima mbinu bora za kilimo cha mpunga, lakini pia uzalishaji ulio bora. Kwa hiyo wakulima walifundishwa na kituo hiki na wakufunzi walitoka katika kituo hiki. Kwa miaka hiyo 10 wakulima waliweza kufanya vizuri kwa skimu ya Lower Moshi. Tunajivunia hilo kwa sababu baada ya mafunzo ambayo yalifanyika, wakulima waliongeza mazao, lakini pia waliongeza ubora wa mazao ambayo yanatoka shambani. Zote hizo zilikuwa ni faida za mafunzo ambayo yalifanywa na kituo hiki. Kuanzia mwaka 1994 wakati wamemaliza mradi wa awamu ya kwanza, mafunzo haya yalihamishiwa Wizara ya Kilimo, ikimaanisha chuo kilibaki chini ya Wizara ya Kilimo ili tuendelee kuboresha mafunzo, lakini pia kusambaza teknolojia hizi, ikiwa ni kupanua wigo kwa ajili ya skimu nyingine zilizoko Tanzania. Na ni kutokana na mazao ambayo yalikuwa yamezalishwa yakiwa kwa wingi, lakini pia faida ambazo wakulima binafsi walizipata. Baada ya hapo, JICA pia hawakubaki mbali, kilikuwa chini ya wizara, lakini tuendelea kutoa mafunzo kwa wakulima. Na JICA walijikita zaidi Katika miradi miwili ambayo ni KADP, ambayo ni kirefu chake ni Kilimanjaro Agricultural Development Project, ambayo tuliendelea kusambaza teknolojia na mafunzo ya kilimo bora cha mpunga kwa njia ya umwagiliaji. Na wakati huu JICA waliongeza vyuo vingine 6 ili kuendelea kupanua wigo wa mafunzo, lakini pia kuweza kuwafikia wakulima wengi zaidi Tanzania. Hivyo tuliongezeka idadi ya vyuo kutokana na kanda tulizo nazo. Tuna Mati Mtwara iko Mtwara, Mati Igurusi iko Mbeya, Mati Ilonga iko Morogoro, Mati Ukiriguru iko Mwanza na Mati Tumbi ambayo iko Tabora. Hivyo tuliungana nao na kuendelea kutoa mafunzo kwa Watanzania katika skimu hizo zote tulizo nazo na katika kanda hizo.
Peter Aloisi Tabelelo ni mkufunzi katika Chuo cha Kilimo Kilimanjaro KATC. Anatufafanulia ni kozi zipi zinazotolewa katika chuo hiki.
Nimekuwepo hapa takriban miaka 13. Nimekuwa nikifundisha masomo mbalimbali yanayohusiana na kilimo biashara na uchumi, kwa sababu fani yangu ni kilimo biashara na uchumi. Kwa hiyo hapa KATC tunatoa mafunzo mbalimbali, mafunzo ya muda mrefu na mafunzo ya muda mfupi. Mafunzo ya muda mfupi ni ikiwa ni pamoja na kilimo bora cha umwagiliaji kwa mpunga. Tunapata wakulima kutoka sehemu mbalimbali nchini Tanzania, tunawafundisha mbinu mbalimbali za uzalishaji wa mpunga kwa njia ya umwagiliaji. Vile vile kuna mafunzo pia mbinu bora za uzalishaji wa mpunga kwa njia ya mpunga wa ukanda wa juu kutegemea mvua. Vile vile tunatoa mafunzo pia ya uzalishaji wa mazao mbalimbali, japo chuo kimebobea zaidi katika masuala ya mpunga na kilimo cha umwagiliaji wa mpunga. Huko ni kwa upande wa mafunzo ya muda mfupi. Kwa upande wa mafunzo ya muda mrefu tunatoa kozi ya astashahada na stashahada ya kilimo cha mazao, uzalishaji wa mazao. Tunatoa kwa sema NTA level 4 ambayo ni Basic Technician Certificate in Agricultural Production. Alafu tunatoa NTA level 5 ambayo ni Certificate in Agricultural Production. Alafu tunatoa NTA level 6 ambayo ni Diploma in Agricultural Production. Kwa hiyo kila level ni wanasoma kwa mwaka mmoja, na kila level mwanafunzi anaweza akasoma, ni entry and exit. Anaweza akasoma level moja akapata cheti akaondoka. Kama mazingira ya mruhusu, anaweza anafanya biashara zake nyingine, anajikusanya, anakuja tena anasoma mwaka wa pili, anapata cheti chake, hivyo kwa mujibu wa mwongozo wa NACTE. Vijana wengi waliosoma hapa, wengine wamejiajiri kama wakulima, wanalima kibiashara, wameajiri vijana wengine waliomaliza hapa. Kuna kijana aliyemaliza hapa yuko Mkuranga, ana shamba lake kule, ananitumiaga, wote tunawasiliana kutafuta vijana ambao wanaenda kumsaidia katika shamba lake. Kwa hiyo ni mafanikio. Kijana anaitwa Juma Makala. Kwa hiyo wako ambao wameajiriwa katika halmashauri na mashirika mbalimbali, wako ambao wamejiajiri ambao pia wameajiri vijana wengine. Kwa hiyo tumetoa fursa ya ajira.
Wanafunzi waliopo chuoni hapa wanatueleza ni ujuzi gani wanaopata hapa na wakitoka hapa wataongezaje thamani katika kilimo.
Kwanza inabidi tutumie mbegu bora, mbegu ambazo zimethibitishwa na zinaweza kufaa kutokana na udongo wetu hapa Tanzania ulivyo. Lakini pia kulima kwa kutumia mbinu bora za kilimo. Tusilime kile kilimo kama ambacho walikuwa wanalima wazee wetu hapo zamani, angalau sasa sisi tumepata elimu tuboreshe pale ambako wao waliishia. Kwa naamini tutafikia lengo tukiongeza jitihada na kufanya management nzuri katika mazao yetu. Nilikuja baadhi ya vitu vingi nilikuwa sivijui, lakini nilipokuja hapa KTC nimejifunza mambo mengi kwa sababu vingi tunafanya kwa vitendo mashambani. Kwa hiyo kiasi fulani nimejifunza vingi.
Uwepo wa chuo hichi KTC kitanibadilisha mimi na vijana walionizunguka kwa njia ya kutupatia elimu bora inayoendelea kutupatia mpaka sasa hivi, ambayo itaweza kutusaidia tukiwa mitaani kule na kuweza kutumia zile mbinu tulizofundishwa hapa katika hichi chuo cha KTC kujiajiri Na kufanya mambo tofauti na makubwa katika sekta ya kilimo tofauti na hapo nyuma. Wakulima wengi wameshindwa kufanikiwa katika kilimo sababu moja, kwanza wakulima wengi waliotuzunguka huwa wanatumia kilimo cha kunyeshea kwa mvua ambacho saa nyingine kinaweza kuwa ni vigumu. Pia wakulima katika tunavyoona hali ya hewa inavyoendelea kwamba mvua zimekuwa zitabiriki na hali ya hewa ikibadilika duniani kote. Pia hilo inaweza kuwa sababu kubwa la wakulima kutoweza kuendelea katika kilimo. Pia uboreshaji wa mbegu zile wanazozitumia. Wakulima wengi wamekuwa wanatumia zile mbegu ambazo sio improved kitaalamu, ambazo pia zinaweza zikawa sio bora katika uzalishaji wa kibiashara, ndio hautaweza kuja kuwapa output nzuri mwisho wa siku.
Lengo la kusoma kilimo, cha kwanza kiweze kunisaidia katika maisha yangu binafsi, na cha pili niweze kusaidia jamii inayonizunguka na jamii yote kwa Tanzania kwa ajili ya kuelimisha, tutoke kwenye kilimo ambacho kilimo mazoea, tuende kilimo ambacho ni cha utaalamu zaidi, tuweze kuwatoa wakulima kwenye hatua moja kwenda hatua nyingine. Lakini cha tatu pia niweze kulisaidia taifa, kilimo kiweze kusaidia kuliingizia kipato taifa, kwa sababu tukiangalia uhalisia wa kilimo, ukiweza kukimanage vizuri, unaweza ukapata mazao mengi kwa ajili ya kufanya biashara, unaweza ukapata mazao ya chakula, pia unaweza ukapata vitu vingi kupitia kilimo. Unaweza ukalima pia kupitia kilimo ukafanya miradi mingine.
Tupate kufahamu kutoka kwa muhitimu huyu amefaidikaje na uwepo wa chuo hiki hasa baada ya kumaliza masomo yake katika chuo hiki.
Nilipata kuhitimu mafunzo yangu ya ngazi ya diploma katika chuo hichi cha KATC mnamo mwaka 2019. Ndio mwaka wangu niliohitimu mafunzo haya. Pia kwa kuongezea zaidi, haya mafunzo yalikuwa na ngazi mbili, ngazi ya certificate na ngazi ya diploma. So kwa hiyo nilibahatika kumaliza pia certificate hapa hapa KATC mnamo mwaka 2017. Baadaye nikajiunga na mafunzo ya diploma hapa hapa KATC 2018. Ndani ya mwaka mmoja 2019 nikamaliza mafunzo yangu. Kupitia mafunzo haya yameniwezesha mimi kuwa na ujuzi thabiti wa kilimo na mifugo. Nikiongelea hivi namaanisha kwamba hapa yanatoka mafunzo kwa wakati huo. Baada ya huu mtaala kubadilishwa ndio akabadilishwa kwa muda huu, lakini kwa wakati huo sio wakati tunasoma 2017, 18 na mpaka 19 kulikuwa kunatolewa ngazi ya wataalamu wa kilimo kwa ngazi ya mifugo na kilimo. Ila kwa wakati huu baada ya kubadilisha nadhani wamebadilisha, wameweka upande tu wa kilimo tu kwa chuo hichi. So kupitia mafunzo hayo ambayo nimepata hapa yaliniwezesha mimi kuwa thabiti sana kwenye upande wa mifugo na upande wa kilimo, hasa kilimo cha mpunga na mazao mengine mengine pia. Kwa bahati nzuri nimepata pia kuajiriwa hapa hapa KATC. Waliniamini na kupitia pia yale niliyoyafanya wakati nasoma na uzoefu wangu pia niliouongeza baada ya muda, maana nilipomaliza nilikaa mtaani kidogo kwa kuongeza ujuzi kupitia sehemu mbalimbali, kukutana na wakulima, kufanya semina, kukutana na changamoto zao. Hivyo ikatokea nafasi hapa katika shirika la Japani ambalo linafanya kazi chini ya mwavuli wa KATC. Nami nikawa ni mmoja wapo mnufaika wa kuajiriwa hapa KATC katika shirika hili linaloitwa JIRCAS au Japan International Research Center for Agricultural Science.
Mtaalamu wa hali ya hewa wa kituo cha hali ya hewa kilichopo chuoni hapa anatueleza umuhimu wa wakulima kujua hali ya hewa ili kulima kilimo chenye tija, hasa kwa wakati huu ambapo mabadiliko ya hali ya hewa ni changamoto kubwa.
Hiki ni kituo cha hali ya hewa KTC ambacho kiko katika mwinuko wa mita 724 kutoka usawa wa bahari. Na kituo hiki huwa kinatumika kwa ajili ya kukusanya taarifa za hali ya hewa hususan ambazo huwa zinatumika kwa mkulima. Taarifa hizo ambazo huwa tunazikusanya hapa ni sambamba na mvua, joto, mgandamizo wa hali ya hewa ambazo ndo taarifa muhimu sana kwa ajili ya kupangilia kilimo cha mkulima, ambapo hivi vitu vyote huwa vinahusiana na ukuaji wa mimea shambani.
Hiki kituo cha hali ya hewa kitaalamu kinaitwa on-site weather station, ambacho unaweza ukakihamisha kutoka hapo ukakipeleka sehemu yoyote husika. Na hiki huwa kinatumika sana sana, zile taarifa tunazozipata huwa zinatumika sana sana kwa ajili ya kulinganisha kiasi cha joto kilichoko shambani au kiasi cha maji kinachopotea kule shambani na kuhusanisha na hizi taarifa. Je, kiwango cha maji kinatakiwa kiongezeke kule shambani? Kama kimepotea, maanake taarifa ya hali ya hewa itakwambia. Katika utabiri wako, hata kama unatabiri labda msimu mwingine ujao, itabidi ufanye matumizi ya maji kwa namna ambayo ni sahihi, kwamba labda eneo langu hili nitaongeza maji kiasi hiki au nitapunguza kulingana na taarifa ambazo napokea hapa. Kwa mfano kama mvua zikiongezeka sana, maanake na maji kule shambani inabidi uyapunguze. Kama joto limezidi, inabidi kule maji na yenyewe kule shambani inabidi uongeze. Kwa hizi taarifa huwa zinatusaidia sana kupanga kwamba kwa mfano kama una skimu ya umwagiliaji fulani na taarifa za hali ya hewa zinasema hivi, kwa hiyo itakuonesha kwamba kiasi hiki cha maji kutoka kwenye chanzo cha maji hadi kufika shambani kinatakiwa hivi kulingana na zile taarifa za hali ya hewa unazozipata. Kituo hiki ni muhimu sana kwa mkulima kwa sababu kubwa kuu, kwa sababu huwa kinatoa taarifa ambazo ni za uhakika, taarifa ambazo ni za uhakika za mvua, za joto, ambazo ndo huwa zinasababisha hata ukuaji wa mimea unategemea mvua, au ukuaji wa mimea unategemea nini? Joto. Kwa hivyo vyote huwa vinakusanywa pamoja kwa ajili ya kumpa taarifa mkulima, hususan katika upandaji na ukuaji wa kijumla wa mimea yake.
Mtafiti wa zao la mpunga katika Chuo cha Kilimo Kilimanjaro, Bwana Zawadi Abdul Mbwambo, anaelezea umuhimu wa utafiti katika kilimo ili kuwa na kilimo chenye tija.
Eneo hili tulilopo hapa nimepewa majukumu ya ziada ya usimamizi na uratibu shughuli za utafiti, na Chuo cha Kilimo Moshi kinashirikiana na mashirika mbalimbali ya kimataifa, taasisi mbalimbali za kiserikali katika kuhakikisha kwamba zao la mpunga linaboreshwa. Kwa hiyo eneo tuliloko hapa tunashirikiana na shirika la kimataifa JIRCAS ambalo ni Japan International Research and Agricultural Science. Hapa tunafanya tafiti kwa ajili ya kupata matumizi bora ya maji, lakini pia tunafanya utafiti kwa ajili ya kupata ufanisi wa ukuaji wa mpunga katika kipindi cha baridi na kipindi cha joto. Kwa jinsi mnavyoona hapa, kuna majaribio hayo ya aina mbili yanaendelea hapa. Tunatamani kwamba tukipata majibu yatamsaidia mkulima kutumia maji vizuri kwa wakati, kama tulivyozungumza kwamba kuna kipindi ambacho kuna baridi, kuna kipindi ambacho kuna joto. Kipindi kile tutakachoona kwamba ni kipindi kizuri kwa ukuaji wa mpunga kulingana na majaribio na majibu yatakayotoka huku yatamsaidia mkulima kupata kwamba ni kipindi gani aweze kuotesha mpunga wake kwa tija. Lakini pia siku hizi tunajua kwamba hali ya hewa imebadilika, hali ya tabia nchi imebadilika, matumizi ya maji yanasisitizwa sana. Kwa hiyo hapa kuna majaribio pia ya matumizi bora ya maji. Tunajaribu kuangalia ni kiasi gani cha maji kinachotosheleza kuzalisha mpunga kwa tija, tofauti na kilimo cha zamani tulichozoea cha kufurisha maji kwenye mashamba ya mpunga. Kwa hiyo hapa ni moja tu ya majaribio ambayo tunaendesha hapa KATC.
Wanufaika wa Jenga Kesho Iliyo Bora almaarufu kwa Kiingereza Build Better Tomorrow, yaani BBT, wapo chuoni hapa kupata mafunzo ya kilimo cha kisasa ili waweze kuwa wakulima wa kisasa na wenye tija. Wanatueleza wanafaidikaje na mafunzo ya kilimo wanaoyapata chuoni hapa.
Hapa nilivyofika nilikuwa sijui kabisa zao la tikiti linalimwaje. Nilikuwa sijawahi ona hata tikiti linalimwaje. Na katika mazao matatu yanayoingiza kipato kikubwa ni tikiti, nyanya na vitunguu. Sasa kitunguu tayari nilikuwa na idea, lakini nyanya na tikiti nilikuwa sina. Kwa hiyo nilivyofika hapa nikajua jinsi ya kuandaa kitalu, lakini nikajua jinsi ya kuotesha tikiti na jinsi ya kulihudumia likiwa shambani. Na ni wakati gani utajua tikiti lako limevamiwa na wadudu, ni wakati gani uweke mbolea. Kwa hiyo hivyo vyote vinanifanya zao langu liendelee kuonekana bora na zuri. Kwa kweli Tanzania tutakuwa mbali sana, kwa sababu wengi walikuwa wanatumia kilimo cha kawaida sana. Lakini kwa hapa mnavyoona yenyewe Ukiona hili tikiti letu tumelipanda kwa mita 2. Wengi unakuta wanatumia ardhi vibaya. Kwa hiyo kama tumepata mafunzo ya mazuri ya kuweza kumonitor ardhi yetu tukaitumia vizuri, inamaanisha hata mazao tutakayozalisha yatakuwa ni mengi. Pia matumizi sahihi ya mbolea, matumizi ya madawa, mazao yetu yatakuwa ni bora na yatauzika kote ulimwenguni. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa JICA kwa sababu pia wametuwezesha kuwepo mahali hapa. Hiyo kwa sababu unajua unapowekeza kitu mahali alafu ukaona inaleta manufaa, tayari umefanya jambo jema kwenye jamii. Lakini pia ninawashauri na wengine na wengine waendelee kuwekeza ili vijana wengine na wengine pia waendelee kufanyaje kunufaika. Kwa hiyo mimi naomba watu wote mnaoona mnaweza mkawekeza kwenye kilimo pia mwekeze. Kilimo sio adhabu. Tulikuwa tunajichukulia kilimo ni adhabu, lakini kwa sisi tunavyoona hapa kwa kweli tuna relax, tuna enjoy. Kwa hiyo tunafurahia kilimo kwa ujumla wake.
Programu hii ya BBT nimeweza kujifunza mambo mengi na tumeweza kujifunza aina mbalimbali za mazao pamoja na jinsi ya ulimaji wa kisasa kabisa. Kwa hiyo natarajia kwamba takapotoka katika haya mafunzo kurudi huko katika jamii, na imani itakuwa nimepata mbinu bora na kilimo cha kisasa kabisa, sio tena kile kilimo ambacho tulikuwa tunafanya zamani cha kukadiria msimu na kufanya kilimo ambacho hakina malengo. Hapa tumeweza kujifunza njia nyingi ambazo zinatunufaisha katika masoko na jinsi ya utafutaji wa masoko. Hapa panapoonekana hiki ni kitalu cha nyanya ambacho kina mita zisizopungua kwa urefu 100 na kwa upana ni mita 40. Hapa tumepanda miche isiyopungua 9,000 na tunatarajia kupata mavuno mengi zaidi kulingana na jinsi ambavyo tutaweza kudumia vizuri. Na pia jinsi ambavyo tunaendelea kuboresha miundombinu na jinsi ambavyo tunaendelea kuboresha lija za umwagiliaji na vitu vingine, ni vitu ambavyo vinaweza vikatupatia mavuno zaidi na zaidi.
Huu ni mwezi wa tatu actually tangu nifike hapa. Nimejifunza vitu vingi kwenye kilimo na si kama nilivyokuwa ninakitambua kilimo mwanzoni. Nimejifunza mbinu nyingi tofauti za kilimo na especially mbinu za kisasa katika kilimo. Na kama mnavyoona hichi ni kitalu cha nyanya na tuna miche zaidi ya 7,000 approximately. Na tokea tupande ni mwezi mzima na kama siku 3. Na tukiachana na hayo, mimi personally nimejifunza vitu vingi. Na kwa vijana ambao wananitazama ama waliopo huko wanatarajia kufanya kilimo kama nilivyokuwa nina matazamio mwanzoni, kilimo ni kitu ambacho kinatupa manufaa, kinatulisha. Na tusikimbilie kufanya vitu vingine tofauti, tujaribu na kilimo kwanza. Na tufanye vitu vingi kutokana na kilimo, kina faida kubwa kama nilivyoona. Na tupo hapa si kwa nyanya tu, tuna mazao tofauti, tuna maharage, tuna matango. Tumejifunza vingi kutoka kwenye vilimo kama hivyo.
Mkulima Bi Patricia Kulaya anatueleza jinsi skimu ya Lower Moshi ilivyowasaidia wakulima.
Tunanufaika na kilimo, tunavuna, tunapata chakula cha watoto na pia tunapata hapo hela tukiuza, tuna kwa ajili ya kusomesha watoto wetu. Na pia inatusaidia kwa ajili tunapata vibarua, tunaweza kulelea familia yetu. Ninashukuru sana kwa waliojenga miundombinu, kwa waliojenga miundombinu, maana inatusaidia, maana inatupatia maji, hatukosi maji kwenye mashamba yetu.
As we commemorate the 60th anniversary of the Japan International Cooperation Agency, JICA, in the United Republic of Tanzania, allow me on behalf of the people of the United Republic of Tanzania to express our heartfelt appreciation for the support we continue to receive from Japanese government through JICA.
Miaka 30 ya mwanzo JICA ilichangia Tanzania kwa ajili ya ujenzi wa taifa, na miaka 30 iliyofuata JICA ilishiriki kuhamasisha mabadiliko ya uchumi na maendeleo ya Tanzania.